Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi wal mayyit, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa aliyekuwa hai na aliyekufa. Miongoni mwa ibada ambayo imehimizwa na sheria na dini yetu ya Uislamu ikawekewa fadhila na ujira mbalimbali, na ibada ambayo inadhihirisha na kujulisha mapenzi ya mja anayetekeleza ibada hiyo ni ibada ya adhikr, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja dalili nyingi ndani ya Qur'an, hivyo hivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ikihimizwa ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dalili ya yule ambaye mwenye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala huwa ana mapenzi makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anapata ladha kwa kumtaja yule anayempenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja faida nyingi kwa yule anayekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida zake ni mja anapata hifadhi, anapata kinga. Allah subhanahu wa ta'ala anamhifadhi na shari za viumbe mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anamhifadhi na shaitan, anamhifadhi na mabalaa, anamhifadhi na uchawi, kwa sababu ya yeye kuthirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii wengi wetu tuna janga la kusibiwa na mabalaa mbalimbali.